J Black Media. Fanya unachokitaka, so siwezi kwenda tofauti.
Ila mimi kwa mfano mama hapa, yani mama hapa kapita.
Mama yako kwani yeye anahusiana na nini? We
Sasa mimi kanifanya nyumbani mtaendelea kujistiri mtoto wa kike.
sawa, mama yako kwa sababu ananifahamu, ondoa shaka kwenye hilo, kwa sababu haya ni mahaba yetu na yeye mwenyewe alikutafuta wewe ili na wewe uwe na wakwako bana. Sawa. Usiwaze ukiwa na J Black imeisha hiyo. Sawa, hem lala basi. Wewe wakati mwingine unatakiwa udeke, huu ndo muda wako.
Unaona mwanangu, mimi napita kwa macho yangu mawili, nimemwona shemeji yuko na mtu, alafu design kama shemeji mimi najua wewe uko naye.
Eh.
Nimeona. Kwa nilivyoona vile nikasema hapana, huyu mwanangu lazima mimi nikamsanue na ikiwezekana uende pale yule mwamba. Mimi nataka ukamuonyeshe kazi mwanangu.
Sikiza mwanangu, usiingilie nitapomvuruga mtu.
Sasa mimi hicho ndo mimi hapa ninachotaka, nataka wewe ukamvuruge yule mshikaji.
Mwanangu, si unajua mke anauma.
Kwa yule mshikaji aache kutembea na wake za watu.
Hey.
Alafu sikia mwanangu, nimesikia kwamba yule ndio tabia zake, kutembea na wake za watu.
Eh. Eh. Ah? Leo mwisho arudi.
Wewe ndio nataka ukamuonyeshe.
Leo arudi.
Mwanangu.
Tuenze.
Oh, ndio hivyo mwanangu. Sasa mwanangu sikia. Sikia mwanangu, jamaa mwenyewe yule pale. Muone yule mshikaji yule. Yule pale. Yule mshikaji ndio ambaye anatoka na wife. Na yule si wife yule. Yule si shemeji.
Ah, mwanangu, ule mbona umemfananisha ule?
Ndio hicho jamaa mwenyewe yule pale.
Yule.
Kwa mimi nataka kama vipi kwa mwanangu nenda pale kamwadhibu mshikaji kwa sababu huyo jamaa anasikia mtaa huu wote wake wote ametembea nao.
Sasa mwanangu wewe miayushi. Yule sio shemeji yako bwana.
Shemeji mwenyewe yule pale, yule pale.
Kwa yule mke wangu.
Yule ni mke wako.
Kwa hiyo niende.
Na wewe inabidi uende. Sasa unaniuliza nini mwanangu wakati wewe yule ni mshikaji wako?
Kwa hiyo nikafanyaje?
Kakinukishe pale.
Ah, kama tulivyoongea.
Kama tulivyoongea.
Sawa.
Acha unyonge. Wewe nenda pale kamuonyeshe yule jamaa.
Sawa. Sawa.
Jamaa kazoea sana huyo. Nenda mwanangu kamuonyeshe kazi. Wawe chula.
Oa, nani chula?
Ah, so wewe blaza, naongea na wewe.
Nani chula hapa? Wewe.
Wewe maharage yako.
Wewe. Una jamii nini kwanza kufika maeneo haya? Nani chula kati ya huyu na mimi?
Ah, huyu chura maharage yake anaungua nyumbani.
Wewe una ukoo naye huyu mpaka unakuja kumwambia.
Mimi mke wangu.
Hiyo basi kaka vipi?
Huyu mke wako au sio?
Mimi mke wangu.
Wewe, subiri. Wewe. Kaa. Huyu nani?
Huyo hapo mke wangu huyo.
Huyu mke wako.
Ndio.
Unajiamini kabisa na unachokiongea?
Mimi hapo mke wangu huyo.
Ndio.
Ndio.
Hivi unawezaje kuniona mimi fala mbele yake unaniambia huyu ni mke wako? Wewe unajua huyu ametoka wapi? Ni mtu wa wapi huyu? Wewe. Kaa chini mpumbavu zako wewe. Una mke kama huyu unaweza kumiliki mke kama huyu? Kuangalia hata vifua vya kuingilia. Haya, chini hapo. Chini, lala chini, piga kichwa nani push up hapo. Wewe, hem sikiliza. Piga kichwa chula, achana na hiyo. Maana naona kama unanitengenezea mazingira anafanyaga matoto. Hebu piga kichwa chula acha ujinga. Piga wewe ngedere.
Baby, si umpige.
Sasa sikilize. Habari za kumpiga hapa hazipo kwa sababu anatakiwa apate adhabu. Hawezi kusema mbele yako mke wako. Kwa hiyo ina maana mimi nami navaa sindilia, si ndio?
Hapo.
Haya, piga push up. Piga push up pumbavu. Jinga nini wewe? Unaingilia tu kwenye maa ya watu, angalia hata sura. Kwa push up ganza namna hii, kuna miguu inakaaje? Piga push up nyonyo.
Baby, piga.
Napiga.
Hebu piga mwenyewe maana naona, hebu
Piga mwanangu.
Kaka piga.
piga piga. Piga.
Sasa
Piga bwana.
Piga kabisa wewe. Maana mimi nikimpiga naua huyu. Shenzi huyu.
Nini huyu bwana?
Namna hiyo.
Fanyaje? Piga. Piga.
Unaona unamsamea wewe.